Ni kweli starehe za dunia hii ni za kitambo tu, lakini wale waliokubali ziwapite ili washikamane na Bwana, hao ndio watakaomwona Bwana. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamwona Bwana. Hata kama watapitia kipindi cha mawimbi, lakini watamwona Bwana. Ni heri wenye moyo safi waliokubali dunia ipite na fasheni na mitindo yote wapite. Heri wenye moyo safi, kwa maana hawatamwona Bwana. Ni heri wale walioonekana washamba, kwa maana hawatamwona Bwana. Ni heri walioonekana wajinga kwa ajili ya kutetea wokovu, kwa maana hawatamwona Bwana. Ni heri wenye moyo safi waliopigana usiku na mchana, wakakubali ulevi wapite, walipambana usiku na mchana, wakakubali uzinzi wapite. Ni heri wenye moyo safi, kwa maana watamwona Bwana. Ingawa wanapotembea kwenye dunia hii, dunia inawaona kama wamepotea, dunia inaona kama wamechanganyikiwa, dunia inaona kama wamepoteza mwelekeo, lakini wanatembea na maandiko haya katika Isaya 35 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba na hapo patakuwa na njia kuu, njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, itakuwa kwa ajili ya watu hawa wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Naye Bwana atakuja wafute machozi. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali atapanda juu yake, bali hao waliokombolewa na Bwana watakwenda wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Waliokubali anasa ziwapite, furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Waliokubali ulevi wapite, furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, na huzuni na kuugua vitatoweka.